Nilikuwa nasema mageuzi haya lazima yaendelee. Mageuzi aliyosema msajili wa hazina kwenye mashirika lazima yaendelee. Na kwa sababu ni mashirika ya umma, mashirika ya serikali, hakuna anayeweza kuresist haya mageuzi. Kwamba huku mimi kwangu mimi sitaki hichi kije, hapana. Lazima wote twende na mageuzi haya. Lakini kwa nini nasema twende na mageuzi? Twende na mageuzi kwa sababu nchi yetu Tanzania tumeshakuwa kiuchumi. Kutoka tulikotoka LDC tumeingia uchumi wa kati. Unapoingia uchumi wa kati, nadhani mwaka huu mwisho au mwakani tunakuja kufanyiwa tathmini. Tunakuja kufanyiwa tathmini kama nchi. Vigezo vyote vile wanavyovipima. Alafu wanatuambia nyinyi sasa mmegraduate. Sio tena least developed country, lakini mnaingia kwenye uchumi wa kati. Na mnapoingia uchumi wa kati, baadhi ya mambo haya tunayoyapata sasa hivi yanakatwa. Mkopo kama tuliopata juzi 2.5 billion, lipa kwa miaka 40, interest rate ni 0.01. Hutapata tena, hutapata. Kwa sababu umeshajikongoja kiuchumi, umeingia uchumi wa kati. Kwa wakati tunapata sifa kwamba tumeingia uchumi wa kati, lakini tujue kuna consequences, kuna mambo ambayo lazima tukumbane nayo huko. Sasa tusipojitahidi huku ndani, mashirika yetu asipojitahidi kuzalisha, tusipojitahidi kuzalisha ndani, tuka export sana, tukapata fedha, ile sifa ya kwenda uchumi wa kati itatutokea puani. Itabidi turudi tena kule kule LDC. Na mimi siko tayari kwenye hilo. Siko tayari kwenye hilo.